Miaka yake ni 66, lakini unapomwona utadhani ni mzee zaidi. Kwa miongo 6 sasa hivi hana lake wala makao. Hapa alipo kijiji cha Kombola, takriban kilomita 200 hivi kutoka mji wa Isiolo, ni kama jela. Jela ambayo haina vizuizi wala askari jela, na hivyo basi amekuwa mfungwa nyumbani kwake. Kuhudumiwa katika taasisi za umma imekuwa ndoto kwake. Kisa na maana, yeye sio Mkenya,lakini ni mzaliwa wa Kenya. Itawezekanaje?
Tambulisho ammoo namni guddaa hin argatin jira, namni gargar jira, horiishootoo jira, tokko ali jira, tokko ali jira, maali kan namni akkasuma wal muree gata faayidii.
Nimekuwa nikitafuta kitambulisho kwa miaka mingi sasa hadi nimechoka. Kila mara napewa kadi eti ningojee kitambulisho. Sio mimi peke yangu, tuko wengi katika kijiji hiki ambao hatuna vitambulisho.
Kwake mzee Roba Halake, baba watoto 8. Kila mara alipokuwa anafunga safari ya kilomita 65 kuelekea mji mdogo wa Garbatula kutafuta kitambulisho, ndoto yake ilikuwa moja tu, kuitwa Mkenya. Sio mara moja tu au mbili, lakini sasa amekufa moyo kama wazee katika kijiji hiki chenye zaidi ya watu 500. Hofu yake ni kwamba atakufa bila kutambulika.
Nami ani callaaniiti nam guddatti namni gurguddaan ijoolleen taatiin
Kwa miaka yangu hii sijawahi piga kura ambayo ni haki yangu. Kwa hivyo sijawahi pata haki yangu.
nam guddatti callaan
Sasa naomba serikali inipe haki yangu.
Ni kijiji cha watu ambao hawana uraia. Haro Halake Mamo alikuwa mtoto mchanga.
Watu ya hapa zote ni returnees from Somalia.
Wananieleza kuwa wakati wa vita maarufu kama the Shifter War ya miaka ya 60, wao walipoteza mali yao yote, hata wengine kulazimika kutoroka nchi jirani ya Somalia. Roba alikuwa mmoja wa wale waliotoroka Garbatula. Garbatula maanake ni eneo lenye maji matulivu. Kwake hajashuhudia utulivu huo. Jeraha hili la risasi mguuni mwake ndiyo imebakia kumbukumbu ya siku ya mwisho kuitwa Mkenya.
martiif garba madda gaashee waan sun mallattaan biyya sun irra hubbaye.
Kwa waliobaki Kenya walitiwa kwa kambi tatu, Modogash, Sericho na Garba.
Horii dhabne. Horii dhabnee hobbaan
Kwa sababu hakukuwepo na chakula, wengi walikufa kutokana na njaa na magonjwa.
guyyaa tokko waan du'an.
Ikawa vipi kwao kurudi Kenya hata baada ya kupoteza jamaa na marafiki wao?
Mimi naishi hapa, nchi yangu ni hiyo ile Somalia ile wakati hiyo 90s ni vita kubwa sana ile ndani ya Somalia.
Safari yao ya kurudi nyumbani ikaishia hapa, kijiji ambacho ni kama jela. Kwa miaka 20 sasa hawajawahi kupiga kura, kwani hatua yao ya kutafuta vitambulisho imekuwa kitendawili kikuu. Hawasafiri nje ya kijiji hiki.
Waliporudi walikatazwa kusajiliwa kwa sababu walifikiriwa hawa ni watu ambao wametoka kutoka Somalia na ni wazaliwa wa Isiolo.
Ni kitongoji chenye zaidi ya watu 500, na kinachoshangaza zaidi ni kuwa ni watu wawili pekee ambao waliweza kufanikiwa kumaliza masomo ya shule ya upili. Naam, ni wavulana hawa wawili tu ambao kijiji hiki kinajivunia kama wasomi wake.
Wallahi hata kwenda hata secondary watu wetu hii ni shida.
Ni shule za msingi tu ambazo hupatikana hapa, kwani utalazimika kutembea kilomita 65 ili kupata shule ya upili. Asilimia kubwa ya wenyeji hapa wanategemea chakula cha misaada, huku kituo cha afya kilichoko karibu kikiwa kilomita 5 kutoka kijiji hiki. Masaibu ya wanakijiji wa Kombola ni ya kutia hofu kwamba kwa kipindi cha miaka 16 ya majonzi hakuna wa kuitikia kilio chao. Ben Chumba, Citizen Nipashe, kitongoji cha Kombola kutoka kaunti ya Isiolo.